Sisi hatuna jambo dogo hilo, haijawahi.
Haijawahi kutokea jambo dogo.
Kwa hiyo Jumamosi pia tumemuomba mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Habari na kupitia TFF, ikimpendeza na kama shughuli zake za kikazi hazitambana, basi aungane na Watanzania wapenda mpira, wananchi pale Benjamin Mkapa, aje kuwa mgeni rasmi kwenye mchezo wetu dhidi ya KMC. Rais ana mambo mengi, ana kazi nyingi, hatuwezi kujua kama ratiba yake itakuwaje, lakini kama ratiba yake itakuwa flexible, akaja akajumuika na Watanzania kusherehekea mwaka mmoja katika uongozi wake. Wengi wengi hawajui, labda nataka niwakumbushe kwa nini tunafanya haya watu wa mpira na kwa nini Yanga tumefanya haya. Katika kipindi cha mwaka mmoja cha uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan, kitu kikubwa ambacho amekifanya ni kuondoa kodi. Sijui mimi mtaalamu wa kodi, sijui si ndio ya VAT au si mnaita nini, lakini ameondoa kodi kwenye nyasi bandia. Ndugu zangu, kama kuna changamoto kubwa kwenye mpira wa nchi ni ubovu wa pitch zetu, ubovu wa viwanja vyetu. Kuondoa ile kodi ni jambo kubwa sana ametutendea watu wa mpira, na mtaona sasa viwanja vingi vya nyasi bandia vitaibuka Tanzania, sababu kodi ni kubwa. Clubs na taasisi nyingine hazina uwezo, lakini kwa kuondoa kodi ile, maanake atasaidia sasa viwanja vingi kujengwa. Hapa Mama Samia tunarudi tena, ameupiga mwingi. Lakini kubwa la pili alilolifanya ni kwa serikali yake kutenga budget kwa ajili ya timu ya taifa. Ndugu zangu, nchi zote hizo mnazozisikia Senegal, juzi juzi nilikuwa napitia wale Senegal, gharama walizotumia kwenye AFCON iliyopita ambazo zimebebwa na serikali, sio FA, ni dola za Kimarekani milioni 17. Ndugu zangu, mpira ni gharama. Senegal imekuwa mabingwa wa Afrika, usidhani kwamba imeibuka tu kama uyoga. Serikali imeinvest very serious, na mama ameshaanza kuonyesha mwelekeo huo. Miaka ya huko nyuma 80s kurudi nyuma, serikali ilikuwa inabeba gharama za timu ya taifa, na mpaka hizi clubs zikishiriki kwenye tournament za Afrika nilikuwa ni wajibu wa serikali. Lakini baada ya mabadiliko ya kimifumo na nini, sasa ikaachiwa shirikisho na clubs husika na wadau. Lakini bado karibu 99% ya nchi zote za Afrika zinalipia gharama zote za timu za taifa, zote za michezo yote. When it comes kwenye timu ya taifa ni issue ya serikali. Wale national flag carriers, haiwezi tena shirikisho TFF wahangaike na program za maendeleo, program za kufundisha makocha, kuelimisha maafisa habari na changamoto zake, kufanya hiki na hiki, alafu bado ibebe mzigo wa timu ya taifa kisa tu wao ni shirikisho la mpira la nchi. Hapana, mama ameonyesha mwelekeo na tunaamini kwenye bajeti zijazo tutasikia tena makocha wa timu za taifa wamebeba dhamana serikali. Tutasikia tena timu ya taifa ikikaa hotelini ni gharama za serikali. Zamani ilikuwepo. Mimi wakati nakuwa, timu ya taifa hii ilikuwa inakaa aidha Bahari Beach Hotel, aidha Kunduchi Beach Hotel au New Africa. Imepotea sana, ilikuwa enda Rungwe. Gharama ilikuwa serikali kupitia BMT.